Haya, twende kanisani tukaabudu, turudi zetu sasa nyumbani maana.
Jumapili ya Bwana.
Tukaabudu abudu.
Yaani mke wangu, katika maisha yangu nakupenda sana we na mtoto wangu.
Kweli?
Yaani tena we nakupenda sana maana umenizalia mtoto.
Ndoa nyingi najua zilianzia hivyo hivyo. Baadaye unashangaa mwenyewe unapigwa na kiatu cha kichwa. Serious.
Hapana mke wangu, niamini mimi. Umenizalia mtu atakaye kuja kunistiri baadaye. Na pia mi sikuwa nakutamani, nilikuwa nakupenda.
Sawa, kama hayo unayoongea ni ya kweli.
Wajua kwenye maisha watu wanashindwa kutofautisha kati ya kupenda na kutamani.
Jamani.
Mimi nakupenda mke wangu,
Sawa, mimi nashukuru kama utatupenda wote mimi na mtoto, sawa.
na sijui kipi kitanitenganisha na wewe.
Labda kifo.
Hapo labda kifo kweli.
Jamani, leta nikusaidie.
Lakini kwa mwanamke hakuna mwanamke atakayetokea ambaye atasababisha nikusaliti wewe.
Ukweli?
Ukweli. Haya, nenda kwa mama.
Sawa. Haya mtoto.
Leta nikusaidie ile begi.
Haya sawa mume wangu.
Sawa, leta na ile sweta. Wewe si ubaki na mama. Njoo. Si unaona mtoto ananitaka? Anataka mi baba yake. He. Nyamaza.
Sawa.
Wewe.
Hebu tuwahi kanisani kwanza, mtoto analia tusije tukachelewa. Unajua leo ni siku ya kuabudu.
Sawa mke wangu. Hebu mchukue kwanza mtoto.
Tunawahi kanisani.
Ah, wewe nenda tu kanisani na mtoto, mimi nakuja.
Sasa jamani, Bakipara sasa mbona unaniacha mpaka na begi na mtoto?
Mimi nakuja,
Bakipara sasa hivi si umeniambia kwamba wewe huwezi kunisaliti.
mimi nakuja na masuala naye ya kazi.
Masuala gani ya kazi? Bakipara sasa hivi tunaenda kanisani.
Wewe nenda kanisani bwana.
Kweli Bakipara, ina maana Mungu hana nafasi kweli?
Hapana, nazungumzia masuala ya kikazi.
Kazi gani Bakipara, si uliniambia umemaliza tuende kanisani?
Mimi nazungumzia masuala ya kikazi, nakuja nitakukuta.
Bakipara, kumbuka ahadi ulizonipa tu muda sio mrefu.
Wewe usijali, wewe mpaka ajue kwamba wewe ni mke wangu, wewe ni dadangu, nenda tu.
Ha!
Nenda.
Ama kweli ndoa za speed jamani. Bakipara, sasa hivi hivi umekuja kunipamba mimi.
Dadangu, nenda mwaishe mtoto kanisani dadangu.
Mimi ni dada tena?
Nenda dadangu.
Sawa, hamna shida, naomba Mungu akukatae. Na ulivyo mfupi kama nyundo. Sawa. Ee Mungu nisaidie. Ndoa gani hizi? Sasa hivi hivi tu mtu tayari kashakuacha.
Wewe dada nisubiri.
Niambie shida yako kaka.
Yaani nimekuona nilikuwa naenda kanisani, lakini yani mpaka kiu ya ibada ikaisha.
Ha? Kwa nini sasa?
Si mara ya kwanza kukuona.
Oh.
Nilikuwa nakuona mara nyingi nyingi sana, lakini leo nimekuona kwa ukaribu. Sikujua kwamba wewe dada ni mzuri kiasi hicho.
Oh jamani, asante.
Da, na ngozi yako kweli hiyo kabisa ni. Hautumii hata kipodozi chochote, ni ngozi ya kuzaliwa na mama.
Haya, acha basi maneno mengine, niambie ulichonisimamishia, maana kuna sehemu nawahi.
Sawa dadangu. Sasa kama ulikuwa na muda, tunaweza kwenda hata guest.
Gesti, simekuona wewe na mke wako na mtoto mlikuwa mnaelekea sijui ni wapi.
Yule sio mke wangu, ni dadangu.
Dadako.
Ndio.
Haya basi niambie, umesema masuala ya gesti. Una hizi?
Ah, hela usiwaze. Hela usiwaze. Utakula unachokitaka na utarudi na hela yako unayotaka. Wewe ni muda wako tu, kama uko tayari twende guest.
Twende, hiyo ni hela baba.
Sawa. Sawa basi.